Endapo kweli Makonda, kwanza Makonda anatakiwa leo hii, Makonda leo hii namuomba uwarasi wake wa Arusha atangaze kujiuzuru. Hana sifa. Na sababu, kwa sababu gani anasema hana sifa? Aliyekuteua kuwa RC ni rais. Umesema na kiapo chako utaitetea na utailinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndani ya katiba imesema rais aheshimiwe. Ndani ya katiba rais anaheshimiwa ndani ya katiba, kwa sababu katiba ndio aliyoapa nayo. Kama wewe unashindwa kuitetea katiba na kuheshimu mamlaka, alafu wewe una rais anatukanwa, unasema nitasema Jumatatu, unangoja nini leo kukalia kile kiti cha uRC? Rais ana kazi kubwa sana. Wao waliomzunguka ndio hao hao wanaoharibu nchi. Ametoka juzi kwa mwenezi, kapelekwa URC Arusha, lakini hatoshi, amelewa sifa, arudi tu akalime mani yake. Rais amtengue, kwa sababu kama watu kama hao anatakiwa ajiuzulu na hapo hapo aunganishwe na hao wanaochafua nchi. Ajiuzulu na akiwezekana aunganishwe na hao wanaochafua nchi, hao mawaziri wanaochafua nchi wanaoungana na wewe Mange Kimambi. Hakuwataja hao watu, ajumuishwe na wewe katika wale wamoja wao wanaochafua nchi, yeye naye pia yumo katika kutoa pesa kumpa Mange Kimambi ili atukane rais. Kwa sababu gani hakuwataja? Awataje. Kama ikutokea Jumatatu hajawataja, ina maana na yeye yumo katika hao watu, au amepewa hongo. Mawili, amepewa hongo au yuko nao pamoja. Lakini kama amewataja tutashukuru, atutajie, tutampa hongera yake na tutamwambia amewataja, alikutana nao wapi mpaka akaona, na ni shilingi ngapi atutajie, na ni nani alipewa, na ni nani alipeleka hiyo hela, aliposti kwenye benki gani, atuambie kabisa. Sababu sio aseme tu hivi hivi kumfurahisha mama, atuambie ni shilingi ngapi, benki gani, na ni nani alitoa hiyo hela, kumetoka kwenye akaunti gani kuingia kwenye akaunti gani. Ni mwenezi kwa jina naitwa Bakari Makame Semndili, mwenezi taifa vijana wa Tanzania Labour Party. Nimeona kwenye mitandao leo, tangu majuzi naona kwenye mitandao, lakini kilichonisikitisha zaidi kitendo cha kushambuliwa mama na mtu ambaye yuko nje ya nchi anayejiita ni Mtanzania, Mange Kimambi. Lakini yote ya yote, jana kwenye jukwaa la siasa kuna mtu naye akasema anawatambua mawaziri wanaompa pesa Mange Kimambi kwa ajili ya kumtusi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kinachonisikitisha ni kwamba kwa nini amengoja Mange Kimambi atukane alafu yeye ndio aseme kwamba anawajua waliompa pesa, wanaotoa pesa kumpa Mange Kimambi wamshambulie rais. Mange Kimambi ni Mtanzania nusu, si Mtanzania sasa hivi kwa sababu hayuko Tanzania. Anapata data wapi za kumtukana mama? Anapata jeuri gani ya kumtukana mama? Unajua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni muhimili unaojitegemea. Ni dola. Ni mtu anayetuheshimisha sisi wa Tanzania. Mimi hapa niko Labour Party, naendesha siasa zangu kwa sababu hakuna machafuko ya nchi. Nchi imetulia kwa sababu kuna mtu ambaye anaiongoza nchi na watu wanatakiwa wamtengenezee heshima huyu mama. Hichi sio kipindi cha matusi, hichi ni kipindi cha kumheshimu mama, kwa sababu ndiye, hata kama una matatizo naye, aliyekuwa madarakani anatakiwa apewe heshima yake. Eti kuna kiongozi yuko serikalini anawajua mawaziri wanaomtusi mama, na yeye akiwa kama kiongozi wa serikali ameshindwa kumwambia, kumshika sikio mama, kumwambia fulani na fulani wanatoa pesa kumtusi mama. Akumbuke kwamba cheche inachoma nyumba. Hatuwezi kudharau. Kwa nini ameamua nani hichi kitendo kunyamaza? Alikuwa Ana interest gani na hao watu? Ana faida nao gani hao watu mpaka leo hii aone mtu anatukana na anasema yeye anawatambua? Kwa nini asiwataje kwamba fulani na fulani wanamchafua mama? Asituambie sisi basi hadharani alishai kumwambia mama fulani na fulani na nini wanakutukana? Mpaka leo hii asimame kwenye media kusema kwamba hawa watu anawatambua. Hii nchi inaongozwa na utawala, inaongozwa kwa sheria, katiba na kanuni. Katiba imemweka mama pale, tuiheshimu katiba. Hii nchi hata kama unamchukia yule mama, mchukie wewe nyumbani kwako, kwa sababu mpikie ugali. Mwache aongoze miaka yake mitano ishe, anagombea tena. Kama wewe humuhitaji, usimpigie kula. Sisi Labour Party tunalani kitendo hicho walichokifanya, kuanzia huyu aliyeanza kumtukana mama na huyu anayeujua ukweli ashindwe kutoa hadharani. Hata kama alikuwa na siri, ilikuwa ni siri gani sasa hiyo ya kufanya mpaka leo hii Mange ametukana ndio leo yeye nani? Huu ni uhaini, na ikiwezekana huyu Mange kokote atafutwe aletwe hapa nchini.